Ni diwani wa kata Itezi iliyopo kwenye jiji la Mbeya. Leo kulikuwa na hekaheka za utekelezaji au makazaji wa hukumu kwenye eneo lililopo kata Itezi ambalo ni plot namba 32 kwenye block BB Uyole Industrial Area. Eneo hili kimsingi lilikuwa mahakamani na lilikuwa na washtakiwa watano, na washtakiwa hao wameshindwa kesi na wako kwenye prosesi za kukata rufaa na bado wanahangaikia prosesi hizo kwenda mahakama ya rufaa. Lakini cha ajabu ni kwamba kuna utekelezaji wa hukumu ngumu kidogo. Ni hukumu ambayo kidogo imekaa, naweza nikasema haifafanuliki. Eneo hilo linakaliwa na watu wasiopungua na linamilikiwa na watu wasiopungua 150. Lina watu wenye interest, watu wenye nyumba zao humo, watu wenye miti yao humo ya miaka mingi ambao ni watu wa asili, ina miaka zaidi ya 30 na ipo humo. Lakini walioshtakiwa ni watu watano tu, na hao ndio walioshindwa kesi. Katikati ya kesi hiyo tuliwahi kuomba kwamba watu wengine ambao wapo mle wana interest ambao walikuwa kama 115 waunganishwe kwenye shauri hilo ili kusudi haki itendeke kwa wote na wapate fursa ya kujitetea. Watu hawa walikataliwa kujiunga, kwa hiyo fursa yao ya kujitetea haikupatikana wala hawakupewa. Lakini leo imetoka hukumu na utekelezaji hukumu dhidi ya wale watano ambao wana maeneo yao kwenye eneo hilo lenye mgogoro. Anakuja mtekelezaji leo anataka kuvunja nyumba za watu ambao hawako kwenye kesi, watu ambao hawajawahi kujitetea, watu ambao hawajawahi kutoa ushahidi wao, na wala watu ambao si pati kwenye kesi hiyo. Tunasema hapana, hatuzuii utekelezaji, tunazuia utekelezaji unaovuka mpaka wa kesi. Utekelezaji shurti ufike mle ambamo kesi ilikuwa. Kama kesi ilihusu watu watano waondoke kwenye eneo hilo, basi wale watu watano waondoke kwenye maeneo waliokuwa wanamiliki kwenye eneo lile. Hawa wengine watano wanaonewa tu. Lakini mstari uliokuja nao ni kwamba tunaona viongozi wamekuja leo, wakiwemo viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa, wa polisi, wote wamekuja hapa, wamejaa. Lakini mwelekeo wao ni mmoja tu wote. Ni kama wanaimba wimbo mmoja kwamba hata hawa 115 ni sehemu ya watu watano. Wananchi wanasema hapana, tuliomba kushtakiwa hatukukubaliwa, tuliomba kuunganishwa kwenye kesi hatukukubaliwa. Kama wanataka kutekeleza hukumu hiyo watekeleze kwa watu hao watano. Kama wanataka waondoe wananchi hao 115 kwenye eneo hilo, wawashtaki, washindwe kesi, wajitetee, washindwe kesi na waondoe kwenye eneo hilo.
Jina langu naitwa Alex Jackson, kata ya Itezi, Gombe Kusini. Shida iliyopo hapa kubwa kwenye eneo hili ni kwamba watu wametuvamia wakidai kwamba eneo ni la kwao. Sisi tumeishi tuna kama ni wavamizi kwenye eneo letu.
Naitwa Agnes Ndele Msonga, mzaliwa wa hapa hapa Gombe. Leo hii anakuja mtu anasema eneo la kwangu, tumejenga na nyumba na mashamba, tunalisha watoto hapo hapo na miti yetu tuliyepanda wakati wa baba zetu wapo wanakata. Tunapigwa na kupigwa na uzee huu, ndio tunashangaa. Serikali kama ipo, iko wapi kutusaidia? Tuende wapi na uzee huu? Tubebe familia sisi tuondoke? Hatuwezi kuondoka.
Yeye mahakamani amewashtaki watu watano, lakini leo hii anatuondoa na sisi ambao tuko nje, na alisema hawa wote ni majirani. Hata sielewi sisi tumekosa nini? Tunamuomba mama Tulia, tunamuomba leo, asipokuja mama yetu Tulia leo, yaani sisi hatutoki hutu, hatutoki hapa sisi. Tunamuomba Mama Samia atusikilize na mama yetu tu.
Wale wananchi wangu wa kata ya Itezi kwa kuwa tukio lilikuwa linaendelea leo lilikuwa ni utekelezaji wa hukumu ya mahakama, hukumu amri ambayo kesi imeendeshwa kwa muda mrefu takriban miaka zaidi ya 15. Kwa hiyo taharuki imejitokeza pale ambapo shughuli hili ilipokuwa inatekelezwa na baadhi ya wananchi kutokuridhika na hatua zilizokuwa zinatekelezwa pale. Hivyo niwape pole wananchi wangu wa Itezi kwa changamoto waliokutana nayo leo, na sisi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama tumeendelea kushirikiana kwa karibu na vyombo vyote kuhakikisha eneo lile linakuwa tulivu, Na wananchi wanaendelea kuishi kwa amani bila hofu wala taharuki yoyote, wakati hayo ya vyombo vya kisheria yakitekelezwa. Stahiki ambazo ofisi ya mkuu wa wilaya inazichukua ni pamoja na kukaa na waathirika wa eneo lile ambao pia ndio upande mmoja wa washiriki wa kesi ile. Hivyo tutakutana nao leo, tutazungumza na kushauriana kwa hali ilivyo sasa, nini kifanyike ili chochote kinachoweza kupatikana kama relief kwao kiweze kufikiwa. Tunaendelea na taratibu za kuhakikisha amani inastawi kwenye eneo lile, ndio jukumu letu la msingi, na wananchi wa eneo lile ni waombe waendelee kuwa watulivu, na taarifa stahiki itatolewa na jeshi la polisi.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.